Umekuwa mchezo wa namna gani hapa dhidi ya Power Dynamos?
Nimesema mchezo ulikuwa ni mgumu kwa maana kwamba wao walikuwa wamejiandaa na hatuwezi kusema kwamba tumecheza na timu mbovu, tumecheza na timu ngumu ambayo imejipanga kimbinu, lakini tunashukuru Mungu kwamba matokeo yamekuwa 2-2.
Hii ni faida kwa Simba kuelekea kwenye mchezo marudiano kule nyumbani.
Faida yetu sisi ni pale ambapo tutaenda kushinda mchezo wa nyumbani, kwa sababu bado tunayo nafasi ya kwenda kujiandaa na kucheza mchezo vizuri nyumbani, licha ya kuwa hatukutegemea kupata upinzani wa kiasi hiki kutoka kwao.
Imani yenu vipi kwenye mchezo wa nyumbani?
Tutajipanga vizuri, tutapata matokeo mazuri.
Neno lako kwa mashabiki na wanachama wa Simba ambao wamejitokeza hapa.
Kwanza tunawashukuru Watanzania wote na hata Wazambia wengine ambao walikuwa wanaiunga mkono timu, tunawashukuru wamekuja kuiunga mkono timu yao, ni jambo zuri na tunawaomba waendelee kuiunga mkono timu yao. Tujiandae kwa mechi yetu ya marudiano tarehe 1 Oktoba.
Mkionaje kiwango cha kipa Ayubu leo amepata nafasi ya kuanza kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa?
Huwezi kuzungumzia kiwango cha mchezaji mmoja, tunachozungumzia timu nzima imetoka draw na Power Dynamos. Tutaenda kucheza nyumbani tuhakikishe tunapata ushindi.
Shukrani sana.
Asante sana.